Mtazamaji, imetimu saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu katika taarifa za Shina la Upeo wa kwetu, wananiita Joash Onsare. Tuangazie taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari, na ni kwamba maafisa wa polisi jijini Nairobi wameyatibua maandamano ya viongozi wa wanafunzi kutoka vyuo vikuu katikati mwa jiji la Nairobi. Wanafunzi hawa wanalalamikia ongezeko la visa vya uhalifu kwenye vyuo vikuu, hasa ubakaji na mauaji ya kiholela. Wanafunzi wanasema haya yanatokea kufuatia kudorora kwa usalama vyuoni na kutaka swala hili kuwajibikiwa haraka iwezekanavyo. Kadhalika wamezitaka idara za uchunguzi kuvalia njuga swala hili na kuhakikisha haki imepatikana kwa waathiriwa. Kisa cha hivi majuzi kilitendeka kwenye chuo kikuu cha Masinde Muliro ambako mwanafunzi alibakwa kisha kuuawa katika eneo la Kenfiko, Kakamega. Kisa kingine kikiwa wiki jana ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha Maasai Mara walifanya maandamano baada ya mmoja wao kufariki kwenye ajali ya barabarani iliyohusishwa na pikipiki.
The only thing ile iko, wacha warudi ofisi pale.
Yes.
They talk with the boss. Akiwa approve, unajua walipeana barua.
Si ni notification tu, hata si approval.
We not approval, it's a notification.
Yeah, that is the problem now.
Yes, chenye mfanye, umejua nyinyi pia ndio mnaanzanga kuriot na matear gas.
Haiko. It is not there.
Mnafanya hivi. Unaona watu kama hao macomrades, si wamemark wanaenda wapi na wapi.
Yes.
Unaona venye wana march hivi.
Yes.
Wa march tu hivyo wanakuja.
But ile kitu kwanza, they have to be approved by.
Habari ya mkubwa.
Mtazamaji, kwingineko, vurugu zilishuhudiwa katika afisi za chama cha KANU kaunti ya Kirinyaga baada ya makundi mawili kuzozana kuhusiana na uongozi wa chama. Katibu wa chama hicho Peter Wachira aliongoza kundi moja ambalo linadaiwa kuongoza shughuli ya kumng'atua mamlakani mwenyekiti John Ngure Gathungu na kumteua Samuel Kanyuira kuchukua nafasi hiyo kama mshikilizi wa muda tu. Hata hivyo, Gathungu amepinga kung'atua huku akimshutumu katibu wa chama hicho kwa kuongoza shughuli hiyo licha ya kuwa chamani. Kundi lililomng'atua mamlakani linamshutumu kwa uongozi mbaya, wito ukitolewa.
Mkutano ya leo ilikuwa tuongee juu ya vice chairperson wetu John Ngure Gathungu ambaye amekuwa akileta matatizo kwa chama, hasa kwa sisi chama ya wanawake. Anataka hata kuingilia kazi yangu kama chairperson wa wanawake. Amekuwa akileta hata watu wa nyumba yake wawe wanasimamia chama. Sasa sisi tumeamua hatumtaki, hatutafanya kazi na yeye na hatutafanya kazi na hatuna mzozo. Shida ya mtu mmoja sio shida ya chama. Sisi kama chama tumesimama na tuta deal na yeye kama personally, lakini sisi watu wa chama cha KANU ndia tumesema hatutafanya kazi na Ngure. Au akuje awe tu mwanachama mwingine wa kawaida, lakini kuwa kiongozi kwanza aende shule asome, alafu arudi.
Tumekuja kwa sababu ya kitu moja tu. Watu wa Ndia leo sub branch walikuwa wamekutana juu ya mtu mmoja anaitwa John Ngure Gathungu ambaye ndio vice chairman wa hii sub branch, na leo wameamua na kauli moja, John Ngure Gathungu aende na apumzike. Na mimi kama Secretary General nimekuja kudhibitisha kwamba umefanya mkutano na John Gathungu mwenyewe ameondolewa na ana ruhusa yoyote kuita mkutano wa KANU katika Ndia ama Kirinyaga. Na sisi kama wana wa KANU wa Kirinyaga tumeamua tutaenda na njia moja, tutaunga mkono program za youth na wakina mama, na sisi tuko imara.
Kwingineko ni kwamba maafisa wa polisi jijini Nairobi wametibua maandamano ya vijana, taarifa ambayo mtazamaji tulikuwa tumekupa katika muda usiokuwa mrefu. Na tukisonga mbele ni kwamba muungano wa viongozi wa makanisa umeshtumu vikali hatua ya wanasiasa kuvunja sheria za Wizara ya Afya na kutangamana na wakazi kwenye hafla za kisiasa na mazishi, jambo ambalo limesababisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona nchini. Mike Kagongo anatuarifu.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Callistus Baraza, viongozi hao wanasema kuwa visa hivyo vimekithiri katika kaunti za magharibi ikiwemo kaunti ya Bungoma kutokana na utepetevu wa wanasiasa hao.
We are deeply concerned that the COVID-19 cases Have surged not only in Bungoma County, but in Kenya and globally. In the recent past, our county has witnessed the highest spike from the time the pandemic was officially reported in the country in March 2020. We observe that the political leaders in the county and in the country as a whole have remained a weak link in the fight against COVID-19 because of their careless interactions with the masses and local communities during the public meetings and even funerals.
Wanalalamikia ongezeko la visa vya ufisadi nchini, hususan matumizi mabovu ya rasilimali za kupigana na janga la korona, wakati ambapo serikali haijawachukulia hatua wahusika wakuu.
We are concerned also, and indeed this corruption has negatively affected service delivery across all the sectors and departments in the country as a whole. Millions of COVID-19 funds from the development partners and the national government allocated to the county executives yet to properly account for. It is disturbing and unfortunate that our country has been on the spotlight of mainstream media and social media of wrong reasons related to impropriety of the corruption and misappropriation of the COVID-19 funds.
Hata hivyo, wamewataka viongozi katika serikali ya kitaifa kushirikiana na zile za kaunti ili kuhakikisha sheria za Wizara ya Afya zinafuatwa kudhibiti maambukizi zaidi ya korona.
Sisi kama kanisa tukifiwa na mshirika wetu, kila kanisa lina mpangilio wake wa kuendesha mazishi ya mshirika kama amekufa. Lakini wanasiasa wanakuja wanafadhili hayo matanga kiasi. Wakishamaliza kufadhili hayo matanga kiasi, wanakuja kufuruka matanga yenyewe na siasa. Mwisho wake tunasika watu wetu kwa njia isiyofaa, kwa njia isiyo na heshima, maana watu wamepikana, wamevunja vitu vya wenyewe, wameangusha mahema ya wenyewe. Tunakuta ya kwamba kanisa tunahusunishwa na jambo hili.
We observe that soon or later the county health facilities, including the isolation centers and the health workers, will be inadequate to cope up with the surging COVID-19 cases during the third wave of infections. The alarming rate of community infections requires proper planning, budgeting, effective implementation of the COVID-19 protocols, as well as the efficient monitoring of the public health care services in all our health facilities.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwango.
Na mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya afya, na ni kwamba katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman amesema Wizara ya Afya inapania kuongeza wahudumu wa afya kutoka asilimia 16.5 kwa watu 10,000 hadi asilimia 23 kwa watu 10,000 ili kuafikia malengo ya Shirika la Afya Duniani WHO katika utoaji wa huduma za afya. Akizungumza kwenye uzinduzi wa mipango na mikakati ya miaka 5 ya hospitali ya MP Shah hapa jijini Nairobi, Rashid amepongeza hospitali hiyo kwa hatua iliyopiga katika utoaji wa huduma za afya, akisema serikali itashirikiana na wawekezaji wa kibinafsi katika sekta ya afya ili kuboresha utoaji wa huduma. Uongozi wa hospitali ya MP Shah umesema unawekeza shilingi bilioni 1 ili kuboresha miundombinu ya matibabu, huku ikitarajia kuinua viwango vya huduma za afya.
Is a journey we have chosen to take with determination, continuous self-monitoring, and progressive planning. I am pleased to inform you, ladies and gentlemen, that we are doing this through Joint Commission International Accreditation JCIA process to achieve operational and clinical excellence and global competitiveness.
Definitely, we are moving forward as Kenya, and with the support of private-public partnership, we want to do more and more to support the agenda of our President, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. This is the time we want to invest in the health sector. Everybody had realized since COVID-19, the time has changed, the world has changed, And we must focus on the health sector and the environment together.
As you are all aware, we are in the midst of deploying our universal health coverage agenda, and we need all the stakeholders on board for us to achieve the ideals of UHC, but also improving our healthcare systems. That is why today I'm here to provide support and solidarity to the private sector and to encourage them to do all the right things that they need to do to be able to build a stronger health system for us that will allow us to achieve the goals that we have set for ourselves.
Na bila shaka ni mpango wa mikakati wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Mtazamaji, tusonge mbele. Kilio cha vijiji vitatu katika eneo bunge la Mathioya, kaunti ya Murang'a, kimesikika baada ya serikali kuanza kujenga barabara ya kutoka Kowaro kuelekea Kahiga. Vijiji vya Kawaro, Kahiga na Kamurungu vilikuwa havijawahi kupata barabara au umeme tangu taifa kujipatia uhuru, licha ya wao kutoa maombi yao kwa viongozi kwa muda mrefu. Kwa muda huo wote, wakazi hao wamekuwa wakitumia nguvu za stima mbadala iliyotengenezwa na kijana mmoja kutoka eneo hilo. Kilichosalia sasa ni kuwekewa stima ili kumaliza swala la ukosefu wa mwangaza.
Which are around 30 kilometers. This is one of them. It's about 4.3 kilometers. And the good thing about this road is once it's done, we also have the issue of electricity. We shall ensure that it will allow for the transportation of posts.
Na nishukuru sana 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 kuona vile barabara yetu imeanza kufanyiwa kazi. Sasa tunaona sasa itatengenezwa kwa sababu hatukuwa tukipeleka watoto na wheelbarrow, wagonjwa na wheelbarrow, na sasa tunaona sasa tuko karibu kupata nini murram.
Ya pili ni stima. Stima ni shida hapa, kama vile alikuwa mbele alisema. Watoto wetu wanasoma na tawa wa ngwatira. Eh? Wanalia wakisoma hivi. Sasa maendeleo nakuja, hata sisi tukienda town tunapiga na ngazi huko, na tukikuja hapa na ni kwetu na ndio tunakaa maisha mengine ni kuni.
Mamlaka ya ujenzi wa barabara KeRRA imeanza ujenzi wa barabara katika kaunti ya Nyandarua. Ujenzi huo ambao unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 2. Ujenzi huu unajiri siku chache tu baada ya kandarasi nyingine ya kuweka lami barabara ya kilomita 44 kutolewa kwa mwanakandarasi huko eneo bunge la Oljororok likitarajiwa kunufaika na kilomita 16.5 huku ile ya Ol Kalou ikipata kilomita 27.5 kulingana na mbunge wa eneo hilo Michael Muchira. Ujenzi huu utasaidia pakubwa katika kurahisisha usafirishaji.
Mingi na pia tuko na mboga na carrots, na imekuwa ngumu sana kutoa hizi chakula kwa shamba na kupeleka town kama Nakuru ama town zingine kama Ol Kalou. Hii barabara itakapotengenezwa itakuwa na manufaa kwa mwananchi kwa sababu tutaweza kupeleka produce zetu za shamba kule Nakuru kwa haraka. Jambo lingine, itaweza kupanua uchumi wa hapa kwa sababu sasa transportation ya vitu za retail za maduka ndogo ndogo ambayo tunafanya biashara hapa kwetu itakuwa chini kidogo. Cost kitambo ilikuwa mingi kwa sababu tulikuwa tunazunguka ile ingine ya Subukia kwenda hivyo Kambazi, lakini kwa sasa tutakuwa tunaipata kwa njia rahisi na tutakuwa ikitufikia kwa muda unaofaa. Kama ni mafuta ya petrol station itakuwa inaletwa kutoka Nakuru pipeline mpaka hapa direct bila kupitia njia mrefu.
Sisi tuna appreciate Uhunye, tulikuwa tunasikia maendeleo anapeleka Kisumu, lakini sasa tume appreciate. At least ametuletea lami kwa mara ya kwanza. Sasa ile kitu tunataka sisi, at least 50% ya hii youth allocation ipewe vijana wa hapa. Kaa lami inapitia hapa, at least 50% ipewe vijana wa hapa cause maboi wengi hapa wako jobless, unaona? Tuta appreciate hiyo ikifanyika.
Barabara itasaidia wakulima wengi kwa sababu wale watu wanaoishi hapa ni wakulima, wakulima wa viazi, wakulima wa maziwa, na wataweza kupeleka mazao yao kwa soko. Kwa sababu hii barabara itashikanisha Nyandarua ama Oljororok na Ol Kalou, na ishikanishe pia Oljororok na Nakuru County. Kwa hivyo tutaweza kupeleka mazao zetu kule Nakuru na pia Ol Kalou, ndio wakulima wasaidike.
Na tutoke Nyandarua tuelekee kaunti ya Narok. Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Narok leo asubuhi wamemtembelea kamishna wa kaunti hiyo wakiongozwa na mbunge Moitalel Ole Kenta kuthibitisha mipango yao ya mipaka ndani ya kaunti ya Narok. Akizungumza baada ya mkutano, mbunge Ole Kenta amesema kuwa semi hizo ni za propaganda zinazoenezwa, akiwalaumu viongozi wanaoandamana na naibu wa rais William Ruto kwa kuwachochea wakazi wa Narok kwa njia itakayowafaidi wenyewe. Mwenyekiti wa baraza la wazee la Maasai Kelena Olenjoe amesema mpango wao utaendelea kama ilivyopangwa.
Na tukahakikisha ya kwamba ile boundaries tulitoa hapa na tukaleta kwa commissioner ndio bado serikali itaenda kutekeleza, kwa sababu ile imekuwa ikitambaa hapa sio ya ukweli na ni vile watu wangependa ikue, lakini haiwezi kuwa hivyo.
Nataka kushauri wanasiasa hawa, kila mtu ana yake, na wabaki na sehemu zao, watafute uongozi sehemu wanasokaa, lakini wawe mbali na Narok. Sisi kama Council of Elders tunasema ya kwamba tuna msimamo yetu kisiasa, hatutaki kufanya siasa potofu hapa, bali ni siasa ya kuunganisha wananchi na kufanya nchi ya Kenya kuwa kitu kimoja.
Na kama ni siasa wanaleta Narok, ningetaka tu kuambia waje Narok, lakini wajue hiyo siasa yao haitakubaliwa hata kidogo. Na ningetaka kumwambia Ruto mwenyewe, hawa viongozi wako ambao unajaribu kuleta Narok kutoka Nakuru, kutoka Central, kutoka mahali ingine kuja kututenganisha sababu umeshindwa kuingia Narok, tafadhali warudishe hawa watu wako huko nje, waende wapigane mahali pengine, sio Narok.
Tukiendelea na taarifa zaidi, wakazi wa kijiji cha Oloboma wamepata nafuu ya kiuchumi baada ya watalii kumiminika katika mbuga ya wanyama ya Maasai Mara miezi michache tu baada ya utalii kuathiriwa na janga la korona. Wanakijiji hao wamefurahia kupata riziki baada ya kipindi kirefu bila mapato kutokana na hatua zilizochukuliwa na serikali kupunguza msambao wa COVID-19. Wakazi hao sasa wanaiomba serikali kutoweka masharti makali kwani watasababisha watalii kutotembelea mbuga hiyo ya Maasai Mara.
The village at night, you can see more activities as a community. You can see how we live, how we stay. This is not the real something that many friends they really like. And that's why as a community, as a Maasai of our Boma village in Maasai Mara, we suggest that we have cultural village, but we got another idea that we can have a guest house for many friends. So I hope this is the best place that we can get more experience about.
Tuelekee kule Trans Nzoia. Wafanyi biashara katika soko la Gitwamba eneo la Saboti kaunti ya Trans Nzoia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya taa kuwekwa katika eneo hilo. Wakazi wa jimbo hilo wameshuhudia ongezeko la ukosefu wa usalama ambalo limedhuru shughuli za kibiashara. Kando na kuvunjwa kwa maduka, kuna kundi la kigaidi ambalo limekuwa likiwaiba mifugo. Wakazi wamesema taa hizo zitaboresha usalama na biashara za watu, kwani shughuli za kibiashara zitaendeshwa kwa saa 24.
Lakini kwa mara huwa inapotea. So inapopotea tunakuwa na kisa nyingi na hali ya usalama inakuwa na utepetefu kidogo.
Kushukuru kwa sababu hii taa itatusaidia pakubwa sana. Wakati soko inaendelea kukua, kumekuwa na hali mingi sana ya uhalifu, tumekuwa tukitembea katika giza.
Tunataka tuhakikishe kwamba mambo ya insecurity sikuwe katika Kiboroa hii, ili watu wafanye biashara mpaka usiku na kila mtu akae kwa amani. Si hapo itakuwa ni vizuri?
Light ambayo itawasaidia kwa ajili ya security na hata business. So tumekuja kwa niaba yake kuwapatia hii mwangaza, na hii haitakuwa ya mwisho.
Na furaha iliyoje kwa wakazi hao wa Saboti.
Kesi ya kusikiza lalama za jamii ya Ogiek iliyofurushwa kutoka ardhi ya urithi katika msitu wa Chepkitale ulioko katika mlima Elgon imeingia siku yake ya pili, huku kundi la majaji watatu likiongoza kusikizwa kwa kesi hiyo. Kulingana na wakili kutoka upande wa Ogiek, jamii hiyo ina uhuru na haki ya kumiliki ardhi tofauti na upande wa huduma za misitu nchini. Kesi hiyo imekuwa ikisikizwa kutoka mwaka 2017 na mashirika ya misitu nchini na lile la wanyamapori yakilaumiwa kwa hatua hiyo.
They are claiming that that's their ancestral land and they should have it. Part of Mount Elgon Forest, that is the Chepkitale area. I think the Chepkitale area is wider than that. It covers Chepkitale Reserve and part of and the outlying areas. They have sued KFS and the Attorney General. The respondents have opposed that. The petition is being heard. We are still taking evidence.
Wana haki ya kitamaduni ya kumiliki hilo shamba, ile kwa kimombo ama lugha ya kikoloni tunasema ancestral rights. Wako na hiyo haki ya kitamaduni, ndio wanasema imekiukwa na serikali kupitia shirika la misitu na shirika la kulinda wanyama, na wamewasilisha kesi hii. Kesi hii kama mlivyoambiwa iliwekwa mwaka wa 2017, imekuwa ikiendelea, na saa hii majaji watatu kama walivyoteuliwa na jaji mkuu anaisikiza kesi hii ndivyo imalizike haraka iwezekanavyo. Tuko hapa mpaka siku hiyo siku 5, lakini kama mlivyoona mashahidi ambao waliobaki ni mashahidi.